Baada ya mapumziko ya miezi 7 kwa sababu ya janga la virusi vya korona, hatimaye shule zilifunguliwa hii leo, huku walimu, wazazi na wanafunzi wakiwa na hisia mseto kuhusu kufunguliwa kwa awamu. Lakini hata shule zikifunguliwa, wazazi, walimu na wataalamu wa masuala ya afya wanasema kuwa kiwango cha utayari kwa shule kiko chini mno, hasa katika mitaa ya mabanda. Katika ukaguzi wetu tunaamua kutembelea shule ya msingi ya Kianjao katika mtaa wa mabanda wa Kiandutu iliyoko mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Tunawapata wanafunzi wa darasa la 8 tayari kurudi shule wakiwa katika harakati ya kusafisha madarasa tayari kuendelea na masomo.
I feel so happy. I would like to thank the government very much because of opening the schools. I'm very much prepared.
Mimi niko na time hard sana. Home ni mimi mkubwa. Nafaa nitoe job, after hapo saa 10 ikifika naenda football. Hata sipati time ya kusoma, but nilikuwa najaribu juhudi juu chini nifanye hizo zote.
Ukiwa ndani ya darasa unaweza kufikiria kuwa yote ni sawa, lakini dalili iliyoko nje ni ya jinsi madarasa yamechakaa. Huku shule zikifunguliwa, wazazi nyumbani wana matumaini kwamba usalama wa watoto wao umewekwa katika mstari wa mbele. Lakini katika shule nyingi katika mitaa ya mabanda wana changamoto nyingi si haba, ikiwemo ukosefu wa miundo misingi na ukosefu wa maji kila mara. Katika shule ya msingi ya Kianjao katika mtaa wa mabanda wa Kiandutu, dirisha hili ni ishara tosha kwamba miundo msingi si shwari. Miundombinu ya shule inayoonyesha jinsi kurudi shule kwa wanafunzi, walimu na familia zao ni hatari zaidi kutokana na hali ya majengo hayo wakati huu wa janga la korona. Kuta za majengo na paa zimetengenezwa kwa mabati yaliyochakaa. Madarasa mengine hayana madirisha, kinaya kikiwa kuwa mtu anaweza kutumia dirisha kama kiingilio ikiwa utapata mlango umefungwa. Shule hizi hazina vyoo vya kutosha, nyingi zikiwa na kutu mabatini. Tunakutana na Martha Ngene ambaye ni naibu mkuu katika shule ya msingi ya Kianjao, ambaye anafafanua kuwa kuzoea hali ya kawaida ya kunawa mikono na kuvaa barakoa itakuwa ni changamoto. Shule hii ina sehemu 6 tu za kunawa mikono ambazo si serikali ilitoa, bali ni shirika la Susan Gitau, Msamaria Mwema.
We have the 6 water points. We anticipate we shall have shortage of water. There is no, the supply of water is not continuous because of rationing. As you can see, we are in Kiandutu slums. So most parents, as you can see, they are not even using the masks. They are saying there is no corona. So the teachers will have a challenge of making sure that those children have a mask.
Usimamizi wa shule una hofu kuwa katika wakati huu wa kudhibiti virusi vya korona huenda mambo yakaenda segemnege, kwani wanakumbana na hitilafu za kusoma kutokana na miundombinu mibovu, kwani shule hiyo pia inakumbwa na uhaba mkubwa wa madawati.
We have 19 classrooms, and right now the 2 classes have occupied 11, so we only have an extra 8. So if other classes are to come back, we need more classrooms. They are not enough.
Mwalimu wa shule hiyo Kefa Mburu anadhana kwamba kufungwa kwa shule za kibinafsi kutokana na makali ya virusi vya korona kunasababisha ongezeko la wanafunzi katika shule za umma.
We are thinking that the children from those private schools might be posted to a school, whereby it might even bring either the children to be many in the school and adapting to the system of from private to public schools, then we think those ones will have a problem. And the
Kwa sasa ni madarasa mawili tu yanafunguliwa na huenda mzigo usikuwe mkubwa kwa walimu kugawanya madarasa, lakini shule nzima ikifunguliwa itakuwa ni tatizo kubwa.
Right now, even teaching those 2 classes, each teacher is having around 38 to 40 lessons just for the 2 classes. So we also request that the government to Add more teachers. Should the other classes resume, I don't know how the timetable will be.
Wazazi katika shule ya msingi ya Kianjau wanadai kwamba shule hiyo imetelekezwa katika suala la miundo msingi na huenda ikahatarisha maisha ya watoto wao wakati huu wa janga la korona.
Kama hiyo mambo na social distance, na ukilinganisha na shule watoto vile wako, juu hii shule iko na watoto wengi, na hizi madarasa unaweza kuta kwa desk moja watoto wanakaa watatu ama wanne. So to keep the distance hapa hakuna, hatuwezi pata hiyo chance ya kuwa na social distance.
Naona hii ni slum na wazazi wengi hapa hawana uwezo, hawana kazi. Sasa wanashindwa mask watatoa wapi, na hata anashindwa kupea mtoto chakula. Na serikali ilisimama ikasema watoto wakirudi shule watalete mask. Kama watalete mask, ni hiyo itakuwa mzuri.
Ukweli ni kwamba watoto wengine hawawezi kujiunga na wenzao kurudi shuleni kwa sababu ya ukosefu wa sare, wakati wengine wanakosa karo. Kwa watu katika makazi duni, ukosefu wa ajira ni njia ya maisha.
We have challenges of even parents not being able even to buy the uniform. And especially at this time that during this COVID-19 era, we've seen children overgrowing, even they're overgrowing in size. And when they overgrow, that tells us that we are able to, or the parents will always think about buying new uniforms.
Taswira ipo wazi kwamba wanafunzi katika makazi duni mara nyingi hukutana na changamoto si haba. Hofu imekuwa kwamba sio watoto wote wataanza tena shule, kwani wengine wamekuwa wakijihusisha na ajira za utotoni.
We are not sure if they will all come back. Right now, most of them are engaged in business on behalf of their parents. Some are just doing for on their own.
Kuna mambo na drugs, kuna mambo na sexual violence, kuna mambo na watoto kudrop out kwa shule kwa sababu ya kukosa lishe.
Serikali imetenga shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya kutengeneza madawati maalum, lakini katika shule hii swali limekuwa madawati yatawekwa wapi, kwani hawana madarasa. Yote tisa kumi ni kwamba maisha ya mtoto yanahitajika kuwa kipaumbele. Wizara ya Elimu haijaangazia changamoto zinazowakabili watoto wanaoishi katika makazi duni kama vile ukosefu wa maji na miundo msingi thabiti. Masuala ya masomo yao sasa yakiangaziwa na Wasamaria wema, lakini ni hadi lini hali hii itaendelea? Irene Mwangi, KUTV.